Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Tuko na mwanadada Mange Kimambi, bado amezidi kuandika hapa na kuposti video tofauti tofauti. Mange Kimambi akizungumza kuhusiana na Humphrey Polepole kujiuzulu. Hili swala Mange Kimambi bwana kalishikilia kidedea kweli kweli. Na hapa bwana Mange Kimambi amezungumza kuhusiana na watu ambao wanasema kwamba Humphrey Polepole sio wa kumwamini wala wa kumpokea kwa sababu uongozi uliopita hakuwa upande huu ambao kwa sasa anataka kuelekea, baada ya kuwa ameandika ile barua yake ya yeye kujiuzulu kwenye nafasi yake ya ubalozi na uongozi kwa umma. Sasa kuna watu ambao wanasema jamani, watu wa Chadema au watu ambao hawaisapoti CCM wasimwamini Humphrey Polepole kwa sababu mwanzo hakuwa upande huu ambao kwa sasa anataka kuja. Nitakupostia hapo nitakuwekea video uweze kuona kitu gani ambacho Mange Kimambi bwana akaweza kuongea kuhusu hilo, lakini wacha nikusomee hapa kitu ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika. Mange Kimambi anasema wanaosema kuwa Watanzania wanakosea kumsupport au kumpokea Polepole kwenye movement ya kudai haki, hao hawana akili. Kwanza kabisa hakuna kati yetu kwenye hii movement ya no reform no election, au tuseme hii movement ya kudai haki, ambaye ni perfect, ambaye hakuwahi kufanya kosa huko nyuma. Cha msingi ni kwamba tunahitaji watu wenye platform na ushawishi kujoin movement ili kuongeza nguvu. Hatujui motive ya Polepole ni nini. Hiyo anajua yeye na Mungu wake. Tunachojua ni kwamba ni sacrifice kubwa mtu kaacha ajira yake na kusapoti haki. Tunachojua ni kwamba alichofanya Polepole leo kimeongeza nguvu kwenye movement ya no reform no election na imepunguza nguvu upande wa CCM. That is all that should matter. Ili hii movement ifanikiwe ni lazima tuwakubali wote wanaojoin au watakao join kupambana na sio kujaji na sio kuwajaji. Na pili ni lazima tustick na vita moja tu. Nilichokuwa namalizia kwenye video ni kwamba system ndo kila kitu kwenye nchi. Hapa Marekani kwa sasa hivi, kama isingelikuwa mihimili ya system zenye nguvu, sijui Trump angefanya nini aisee. Angeigeuza Marekani upside down na udikteta angeanza kwamba na udikteta ungeanza Marekani. Ila ni mihimili iliyopo inafanya Trump ashindwe kufanya anayotaka kufanya. Wakuu wa mikoa wanapambana naye vizuri tu na hana la kuwafanya. Hawezi kuwatoa kazi wala nini, sababu wamechaguliwa na sio kuteuliwa na rais. So wakuu wa mikoa wanajikuta wanapambana na Trump ili wapigiwe kura tena na wananchi. Hata Tanzania wakuu wa mikoa hawakutakiwa kuteuliwa bali kuchaguliwa na wananchi. Katiba mpya ni sasa. So hiko ndo kitu ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika. Nadhani tumsikilize hapo sasa kwenye video kitu ambacho Mange Kimambi bwana ameweza kukizungumza.
So nimeona mijadala mingi huko Twitter, X na hata hapa watu wanajadili kuhusu watu kumsapoti Polepole leo na kukumbusha vitu vyake au mambo yake kipindi cha Magufuli. Kuna watu wanaongea kwamba huyu alikuwepo hapo wakati Lissu kapigwa risasi 16 na Magufuli. Polepole hakuongea kitu, alikuwa hapo kimya. Ngoja niwaambieni kitu. Kwanza kabisa, hakuna mtu yuko perfect. Hakuna mtu yuko perfect kwenye hii movement ya kudai haki. Hakuna mtu alikuwa perfect. Kina Mange pia tulishawahi kuwa huko, tukawasifia, tukawa nini, you know. Yaani kuna watu pia mimi wanaonisema like, yaani Mange leo anakuja kutetea haki. Yeye je, kila siku anawaposti watu, anawadhalilisha watu. No one is perfect kwenye hii movement.
Unajua, alafu so unapokuwa vitani ukapata mtu anasapoti ile vita yako pale kwa pale, anaisapoti, eh? And you need, alafu tuko sehemu ambayo tunahitaji sapoti za watu. Yani hii ni movement ambayo wananchi wa Tanzania wanahitaji sapoti ya watu wenye sauti, wenye platforms. Watu kama kina Polepole wana hizo platform. So leo huwezi kusema kwamba tusimuembrace mtu kama huyo, alafu eti sijui you know what, at the end of the day, mimi mtu yoyote Tanzania kwenye ile government ambaye anaweza kugive up position yake na akasema openly na I give up kwa sababu si support hii serikali, I say usimchukulie poa, okay? Alafu kingine, inabidi watu tuache kuangalia watu na tuangalie kitu tunachotaka kukifanya. Tunachojaribu kubadilisha hapa sio kubadilisha mtu au kubadilisha watu. Hatuko hapa kumbadilisha Polepole, kumbadilisha Gwajima, sio kubadilisha. No, tunachotaka kubadilisha ni system. We have to change the system. Okay, kwa hiyo tukipata hata kama mtu huko ni jambazi sijui nini, anakuja hapa anatusapoti sisi kwenye kubadilisha system. Kwenye kuweza kubadilisha system ni kuweza kupata katiba mpya, kuweza kupata reforms. So kama tunapata watu ambao wanakubaliana na sisi, hatuwezi kupigana vita zote at the same time. Lazima tupigane vita moja kwa kila wakati. Sasa hivi tuko kwenye vita ya kudai reforms. Sasa hapo hapo tena mwanze na vita za kuangalia watu ambao wako perfect tu ndio wako kwenye ile move. Sasa ukisema kwamba sasa hivi sisi hii movement tunataka only people ambao hawajawahi ku make mistakes in the past. We just want perfect people, you know? No, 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 no. Sisi tunaangalia movement. Sasa hivi tunataka katiba mpya. Yoyote anayekuja, anayesupport, tunataka katiba mpya, tunataka utekaji uishe, tunataka haki. Yoyote anayekuja sasa hivi akatuambia na yeye anataka haki, anataka nani? Hata kama ni Nape na huyo akaja sasa hivi akasema jamani, mimi niko na nyie, nataka haki, tunamuembrace anybody, anyone. Yani sasa hivi I say tatizo la I think upinzani at the past au watu wengine ambao walikuwa wanapambania changes in the past ni kwamba tunakuwa tunapigana vita nyingi at the same time. Jamani, tupigane vita moja. Tunadai reforms, tunadai katiba mpya, tunadai uchaguzi wa haki. Let's stay there. Yoyote anayekuja pale, yoyote anayekuja sasa hivi na kuunga mkono hii vita anakaribishwa. Anakaribishwa because it means ana weaken upande ule. Amewa weaken. Alichofanya Polepole leo, kam weaken Samia, kai weaken CCM. So why not embrace that? You know, it doesn't matter yeye kafanya kwa ajili gani, who cares? Sisi as long as inasogeza movement yetu mbele, inasogeza movement yetu mbele, we take it. Okay? Kama ikija uko mbele wakageuka tena, to hell with them, tunagana nao, sisi tunaendelea mbele. I say. So hakuna mtu perfect, hakuna kitu perfect. Alafu tuangalie tunachojaribu sisi hapa kubadilisha ni system. Mimi mwananchi ambaye namuona ni kichaa ni mwananchi ambaye sasa hivi, yani kama CCM ikileta mgombea mwingine kama labda Majaliwa, basi atarudi kuwa CCM. Huyo ndio mwananchi ambaye namuona kichaa, yani kwamba atarudi kuacha kudai reforms, kwamba yeye shida yake ilikuwa ni Samia. No, huyo sasa ndio mwananchi stupid. Sababu tunachokitaka sisi hapa ni kubadili system. Yani hata CCM imweke nani pale kama mgombea wao, it doesn't matter. Lazima tuendelee kudai reforms kwa sababu baada ya huyo Majaliwa kuna mwingine atakuja atafanya yale yale. So au hata kama akishinda Tundu Lissu sijui nani, hatuwezi pia kumtrust kwa sababu naye ni binadamu, anaweza naye akaja kufanya haya haya. Ndio maana tunadai reforms, tunadai reforms, tunadai katiba mpya, tunataka kubadilisha system, tunataka mihimili inayojitegemea, hatutaki tena kupata Mungu mtu. System ni kitu kubwa sana hapa as Marekani sisi, kwa Trump alivyo, kwa